Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna darasa linasema hivi kwamba vitu vitatu vya kufanya kama unataka ukue zaidi kiroho, uwe na nguvu za Mungu, lakini pia uwe na uwezo wa kuaccess au wa kupata taarifa za kimungu unazozihitaji kwenye ulimwengu wa roho. Kitu cha kwanza kabisa, jitahidi sana kuomba. Kuomba, unapoomba unazungumza na Mungu. Kuomba ni tofauti na kuingia kwenye makutano au kusala au kwenda kanisani kwenye makutano. Hapana, lazima uwe na muda wa peke yako. Ndio maana Yesu kipindi cha maisha yake yote ulikuwepo muda maalum, anapanda mlimani, anaomba, anasali mbele ya Bwana. Na kusali kwake inaonekana kwamba kwenye baadhi ya maandiko inaonyesha kwamba alikuwa akikesha akiomba usiku kucha. Sasa wewe cha kujiuliza ni mara ngapi umepata muda wa kuingia mbele za Mungu na kusali? Na kama ukiangalia kwamba sala pekee ambayo tulifundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo ni sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Kwa ni mara ngapi umeingia mbele za Mungu kusali? Lakini kusali kunaenda na maombi. Ndio maana Yesu akasema akapanda mlimani huku akiwa anasali, anaomba, lakini huku amefunga siku 40. Na ukiangalia Musa na yeye alifanya hivyo. Watu wengi watakatifu walikuwa wanasali, akina Daniel siku 21 kavu. Kumbe maisha ya sala yanaenda na kufunga. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ukifanye kama unataka ukue kwa spidi na Mungu akuonekanie kwenye maisha yako, hakikisha unatumia muda mwingi kwenye kusoma maandiko, kwa sababu siri za ufalme wa mbinguni zipo kwenye maandiko. Kama hausomi maandiko, ina maana huwezi akapata access ya taarifa zinazowahusu watu, kumhusu Mungu, kuhusu watakatifu, kuhusu kitu tunachokiabudu, mtu Mungu tunayemwabudu. Kwa ili uweze kupata taarifa, kupata access na Mungu akufungulie madirisha na milango kwa ajili ya kuingia ku access zile information, lazima uwe unapendelea kusoma maandiko. Yaani memory kubwa ya akili yako ijae maandiko matakatifu. Lakini kitu cha tatu, hakikisha unajiweka wakfu na holiness na utakatifu mbele ya Mungu. Uwe tayari kuziacha njia zisizofaa, kwa sababu usipoacha njia zisizofaa ina maana haufuati sheria ya Bwana. Kama haufuati sheria za Bwana, hata uombe vipi, hata usome maandiko vipi, hayatokusaidia. Kwa sababu ili uingie mbele za Mungu, hakikisha ni mtakatifu, ni mtu ambaye si mzinzi, si mtu mwenye dhuluma, si mtu ambaye anawachukia watu na kuwanenea watu vibaya, si mtu ambaye anatengeneza mawazo na mawazo labda ya chuki, kiburi, majivuno, wivu. Hayo yote ambayo yanakudisconnect na Mungu lazima uyaondoe, alafu njoo ukafanya haya mambo matatu: kusoma maandiko sana, kufunga na kuomba, lakini pia kuhakikisha unaishi maisha matakatifu. Vitu hivyo vitatu ukivizingatia, nakupa uhakika maisha yako ya hapa duniani utafanikiwa, utaandamwa na mambo mazuri na utakuwa nyota, kwa sababu Mungu ataanza kukutumia. Iwe ni kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, hakuna mkono wote wa adui utakaoweza kukudhuru. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.